Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wokovu ni kitu kizuri sana, au sio? Ya, wokovu ni kitu kizuri, kizuri, kizuri sana. GIGY Money, nimewaambia kwamba bwana leo ye pamoja na Wolper walikuwa wameenda kanisani, na inavyoonekana ni kwamba GIGY Money kiukweli ibada ya leo imemgusa sana. Na hapa bwana alikuwa akionesha kuguswa, akilia, akimwaga machozi, anadai kwamba amepitia mambo mengi mazito. Kwa hiyo kiukweli akiyakumbuka anaona tu maisha yake ni bora mkabidhi Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya dunia yanachosha. Ya dunia ni mengi mabaya, yanachosha kweli kweli. Sasa hebu nadhani tuangalie jamani hiyo video, alafu tuone hapa maoni ya watu wanasema nini.
Sing it, praise team.
Ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka,
Japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu, japokuwa Mungu anaketi kati yetu, kuna muda na hofu. Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, Walikatiza katikati ya bahari.
It's okay. Thank you, praise team. Namuomba Mungu anikumbushe kila siku wema wake, mema yake, tunajisahau sana.
Amen.
Umaarufu ni mgumu, ndio maana mimi siwishi mwanangu awe.
Amen.
Never.
Utamani mwanao awe maarufu.
Awe daktari huko afanyie operation wa mama.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema asante Mungu na kupenda Gigi na naamini utampa Maira malezi na msingi, kwamba malezi ya msingi, na sisi wote ndo dua zetu kama wazazi. Kumbuka Mungu ni thawabu na kumuomba pia. Mwingine pia akaja akasema kwamba I'm happy for her, God always be with her. Mwingine pia akaja akasema kweli watu mnajisumbua sana, hakuna kitu hapo. Wewe mtu kanisani makucha kama kope juujuu, makucha kama kope juujuu, kanisa gani hilo? Hizo ni dhambi tupu, zinawasumbua. Yakaja akasema kwamba msimwamini sana huyu, kumbukeni, akakumbuka machungu ya kulea mtoto peke yake, machozi yanamtiririka tu. Yakaja akasema Ramata hajaona hiki kipaji. Yakaja akasema kwamba abandue kucha hizo sasa. Yakaja akasema okay, tuko pale tuone kama jioni ya leo itaisha hajaenda kidimbwi. Mwingine akaja akasema Mungu atakukumbusha GIGY Money, umeimba kwa hisia sana. Naamini amekuona moyoni. Kwa sababu kwamba kumbe akivaa sketi anapendeza. Kwa sababu kwamba Mungu ni mwaminifu, aendelee kusimamia, asiache na asiache, kwamba aendelee kusimamia ili aachane na mambo ya dunia. Kikubwa ni kumuomba neema ya kupenda Mungu ndani yake. Yakaja akasema kwamba mikucha hiyo ya zombi mtu unaingia nayo kanisani. Yakaja akasema kwamba na leo weekendi asipande juu ya meza kweli fyu. Kwa sababu kwamba hadi kanisani anatafuta kiki. Yakaja akasema Mungu ni wa wote hata kama anajichetuaga vipi. Yakaja akasema kwamba huyu ni Mnyaki OG. Kwa kawaida kuimba na uwepo wa Mwenyezi Mungu lazima ushuke. Yakaja akasema jamani, anatafuta jina la hilo weave. Nataka nikanunue, niambieni jamani. Mwingine pia akaja akasema natamani kukuona kila siku, siku moja ukiacha ya dunia na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Utafika tu wakati wa Mungu. GIGY Money, I believe kila kitu kinawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Yakaja akasema haki kila jambo na muda wake. Yakaja akasema kwamba kwa vituko huyu naye mimi nasubiri aisee hadi ipite miezi 6 ndo nitaamini kaokoka. Yakaja akasema atoe hayo makucha sasa. Nimefurahi sana mpaka chozi limenidondoka. Anasema my sister, uliporudi ni mahali sahihi, mtumikie Mungu. Yakaja akasema kwamba this ladies Gadri. Anasema kwamba ni bado tu hajapata wa kumshika mkono na kumtoa huko aliko. But wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Gift Stanford will save God before her last breath in this world. Believe me, Mungu uliye mwema na uliye asili ya mema yote, na kuomba umkumbuke mtumishi wako Gift, mshike mkono, mkumbatie katika mbawa zako ili shetani asimuone tena. Mwingine pia akaja akasema kumbukeni, kakumbuka mchepuko wake hana lolote huyo. Pia akaja akasema acha dharau bwana, mchepuko anakuaga kanisani. Huyo akaja akasema hamna bwana, tania tu mimi mwenyewe nimetoka kanisani nikaona hii kitu. Kwa sababu kwamba uzuri nimefurahi kwa kweli, sio kazi rahisi kuachana na mambo mengi, ila nikute moyoni unayoyawaza yote katika Bwana. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani wabongo bwana hawawezi kutupumzisha hadi kanisani wanatupiga matukio. Akaja akasema kwamba nimecheka kwa nguvu. Pia akaja akasema kwamba atakuwa alikuwa na hangover za Jumatatu kwa kaamka nazo moja kwa moja mpaka kanisani. Mwingine pia akaja akasema kwamba sio kweli, Gift anampenda sana Mungu, sema tu hajapata nafasi ya kumkabidhi maisha yake yote. Mwingine pia akaja akasema